Wa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mama Zainab Kombo Shaibu ametoa wito kwa jamii kuzingatia malezi na maadili mema katika kuwasimamia watoto yatima ili kujenga misingi bora ya maisha yao ya baadaye.
Watoto tunatakiwa tuwajenge imani, waamini kuondoka kwa mzazi sio mwisho wa safari. Mimi naamini jitihada yote inayofanywa na taasisi tofauti tofauti ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tushirikiane kuwalea watoto hawa, kuwasimamia katika suala zima la masomo. Taasisi zitafanya kazi ya kutoa misaada tofauti tofauti, lakini mzazi ana haki ya kumlea na kumpatia maadili ambayo yatamuongoza katika safari hii. Kumpa elimu mtoto haitoshi. Mtoto anahitaji malezi. Mtoto anahitaji faraja.
Mama Zainab amesema hayo leo alipotembelea ofisi ya jumuiya ya Muzdalfa na kuongoza hafla ya kugawia sadaka watoto yatima iliyofanyika katika ukumbi wa Sebuleni kwa wazee jijini Zanzibar. Akitilia mkazo swala la malezi bora na maadili kwa watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu wakiwemo wenye mahitaji maalum, Mama Zainab amewaasa wanafamilia kutokukiuka wajibu wao wa matunzo kwa kutegemea huduma za vituo vya kulelea yatima pekee pindipo inapotokea miongoni mwa wazazi ama walezi kufariki dunia.
Wazee tuna jukumu la kuwalea watoto, kuwapatia haki yao ya msingi kabisa. Watoto wanapotea. Unathubutu wewe mtoto wa ndugu yako ukatoa fursa apelekwe kulelewa katika kituo cha watoto mayatima? Taasisi zile zifanye kazi za kuwasaidia watoto. Wazee tuna jukumu la kuwalea watoto, kuwapatia haki yao ya msingi kabisa.
Naye katibu mkuu wa jumuiya ya Muzdalfa Sheikh Faruk Hamad Khamis ameeleza azma ya taasisi yake ya kuunga mkono juhudi za kuwahudumia watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu wakiwemo wenye mahitaji maalum ili kusaidia malengo ya serikali katika mwendelezo wa ujenzi wa ustawi bora wa jamii katika visiwa vya Unguja na Pemba na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla.
Na yeye akasema hapana, na mimi nataka niunge mkono juhudi zenu. Ukweli kuna watu ambao wanaishi katika mazingira magumu kuliko hata hasa mayatima wapo. Kwa hiyo tukasema, mama, leo tunakukaribisha uje uone vipi tunaofanya kazi zetu, na wewe itakuwa ni njia moja kujifunza kwetu, na Allah akutilie baraka katika kazi yako, ili wanawake wa Unguja na Pemba waweze kufaidika pia kupitia kwako.
Katika hafla hiyo, Mama Zainab alikabidhiwa ngao maalum ya utumishi na kujitolea katika kusaidia watoto yatima wenye ulemavu na wanaoishi katika mazingira magumu iliyodhaminiwa na jumuiya ya Muzdalfa. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.